Na hapa sasa tutaanza kusoma kuhusu kanuni za mistari pembe mraba. Hapa kuna hii, kuna A na B. Tuseme pembe moja inalingana na pembe ya pili. Itamaanisha nini? Inamaanisha A inakutana kipembe mraba na B. Mstari A ni na B ni mistari pembe mraba. Inamaanisha zinakutana kwenye 90. Acha tuandike zingine, tuendelee. Haya, hapa tuseme zinakaa hivi. Tumeandikiwa hivi 2, 1, nadhani 3, 4. Hii ni A, B. A. Kama A na B ni mistari pembe mraba zinakutana kutengeneza pembe nne ambazo pia ni pembe mraba. Kama A na B ni pembe mraba, zinakutana kutengeneza pembe nne ambazo ni pembe mraba 90 90 90 90. Kuna X, kuna Y, kuna Z, kuna hii. Kuna 1, 2. Tuseme kama X, Y ni mistari pembe mraba na Y, Z, ya Z, basi pembe moja na pembe ya pili ni pembe kikorokoro. Pembe moja ongeza pembe mbili ni nyuzi 90. Tuendelee. E, F, G. A. Kama F ni mstari sambamba na G, E ni mstari pembe mraba na G, basi E ni mstari pembe mraba na F. Inamaanisha hivi pia. Haya, hapa H na J, kama hii ni K. Kama H ni mstari pembe mraba na K na J ni mstari pembe mraba na K, inamaanisha nini? Inamaanisha H ni sambamba na J. Sasa hapa kuna swali.
Kuna swali. Kuna swali, kuna ma, chini yake hivi, kuna na, kuna pa. X toa 15, 45. Haya. Sasa hapo tunauliza pata x. Tunauliza, tunaambiwa tu tusuluhishe kutumia kile ambacho tumesoma mpaka sasa. Tunaambiwa ma na inakutana kipembe mraba au ma na ni mstari pembe mraba na na pa. Haya. Itakuwa ni hizi inamaanisha nini? Inamaanisha tukiambia hivi, inamaanisha 45 ongeza x toa 15 itatupa 90. Ni pembe kikorokoro. Tumesoma tu hii sahihi. Kwa hivyo x ongeza 30 ni 90. X ni 90 toa 30, x ni 60. Nyuzi 60. Kwa hivyo hii pembe ni 45 na hii pia ni 45. Tunaweza tumia kwanza, tukijua hii ni 90 tunaweza suluhisha na njia mbili. Tunaweza sema hii ni 45, basi hii yote ni 90. Kwa hivyo hii yenye imebaki ni 45, inamaanisha x ni 60. Hii ndio jibu. Haya, chini malizia hapo. Asanteni.